Kutoka +255 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Jambo TV. Tufuatilie katika platform zetu mbalimbali ikiwemo YouTube ya Jambo TV kama ambavyo unafuatilia kwa sasa, lakini iko X ya Jambo TV, Instagram ya Jambo TV Online, lakini pia blog ya Jambo TV. Kote tumekuwa tukiwekea update mbalimbali zinazohusu masuala ya siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa na burudani, mijadala, hoja, tafakuri, maswali, lakini wakati mwingine hata majawabu ya hoja mbalimbali, yote tumekuwa tukiwekea huko. Ama kwa hakika tunaposema wakati mwingine tunakufikia na kukupa kile unachokihitaji, basi hivyo ndivyo ambavyo tunamaanisha. Mimi ni Raidhan Mohamed. Leo ngoja nilinyokee jeshi la polisi hapa nchini. Ndiyo, kulinyokea jeshi la polisi. Pasina shaka naposema nataka nilinyokee jeshi la polisi, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama hapa nchini ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwa chonjo kunisikiliza kijana wake nini hasa ambacho nakimaanisha. Pasina shaka makamu wa rais, mtendaji mkuu wa serikali kwa maana ya waziri mkuu na vyombo vingine vyote vya dola vitakuwa chonjo kunisikiliza, lakini kubwa kuliko yote nimwelekeze mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini IGP Camillus Wambura. Pasi na shaka yeye na vijana wake, safu ya makamishna wa idara mbalimbali, makamanda wa polisi wa mikoa, wakuu wa polisi wa wilaya, wote kwa ujumla wake, pasi na shaka watakuwa wananisikiliza kwa umakini kujua nini ambacho hasa nataka nikizungumze. Ndiyo, lakini salamu hizi zifike pia kwa viongozi wa vyama vya siasa vyote nchini, asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu, wadau wa sheria na Watanzania kwa ujumla wake. Leo tafakuri yangu imenipelekea kuwaza vitu vingi ambavyo naamini jeshi la polisi nchini nalo litajitafakari, hasa katika nyakati hizi ambazo tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Hivi karibuni kumeshuhudiwa ukakasi wa maamuzi unaofanywa na jeshi la polisi nchini, hasa katika suala la usimamizi wa sheria zinazohusu vyama vya siasa na wanasiasa wenyewe. Malalamiko ya muda mrefu yanayotolewa na viongozi na wafuasi wa vyama vya upinzani nchini ambayo yamesikika kwa ukubwa wake siku za hivi karibuni ni yale yanayodai kuwa jeshi hilo limekuwa likileta mkanganyiko wa maamuzi kwa vyama vya siasa, kwani yale ambayo yanakatazwa kufanywa na vyama vya upinzani yanabarikiwa kufanywa na Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM ambacho kimsingi ndicho chama dola nchini. Iko mifano mingi inayochochea hoja hiyo kukubalika na wengi, lakini miongoni mwake ni pale ambapo Baraza la Vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa maana ya Bavicha lilipoandaa maadhimisho ya siku ya vijana duniani yaliyopangwa kufanyika mkoani Mbeya, lakini maadhimisho hayo yaliyotambawa ndiyo yaliyotambawa baada ya maafisa wa jeshi la polisi wakiongozwa na kamishna wa operesheni na mafunzo SP Awadh Juma Haji kuendesha operesheni kali kabambe iliyoambatana na vipigo na udhalilishaji kwa viongozi waandamizi wa chama hicho ili tu kuzuia shughuli hiyo, jambo ambalo kwao lilifanikiwa, lakini liliacha doa kwa jeshi la polisi, liliacha doa kwa serikali, liliacha doa kwa taifa. Hata hivyo, mkanganyiko wa jambo hilo umejitokeza pale tu ilipokumbukwa kuwa siku chache zilizopita Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya UVCCM waliratibu shughuli kama hiyo na ikafanikiwa kwa mafanikio makubwa, ambapo maelfu ya vijana na wanachama wa chama hicho tawala walikutana kwenye uwanja wa New Amaan Complex kule Zanzibar, huku makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi akiwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo. Kitendo cha UVCCM kufanikisha jambo lao huku wakipewa ushirikiano wa kina kutoka kwa jeshi la polisi, huku upande wa Bavicha wakiambulia vipigo, kuwekwa korokoroni na manyanyaso ya kila aina, inatoa taswira kuwa jeshi la polisi lina kasumba ya upendeleo. Mfano mwingine ninaoweza kuutoa hapa ni pale ambapo unaona baadhi ya viongozi, wanachama na wafuasi wa CCM wanapotoa lugha za kuudhi, matusi, kejeli, udhalilishaji na hata pengine kutoa kauli zinazotishia uhai wa wengine, lakini jeshi la polisi liko kimya na halichukui hatua yoyote. Lakini hoja kama hizo ikiwa kinyume chake, yaani kwa maana ikienda kwa wapinzani tu, wanaona cha mtema kuni. Hilo ndilo jeshi la polisi linalonyoshewa kidole kwa kufanya maamuzi yanayotengeneza maswali lukuki kwa jamii. Iko mifano mingi sana kuhusu weledi wa jeshi la polisi na namna linavyoshughulikia masuala ya wanasiasa wa upinzani na vyama vyao, kwa njia ya mkono wa chuma. Kiini cha makala hii fupi kinakuja kufuatia kuiona barua iliyoandikwa na mkuu wa polisi wilaya ya Mpanda kwenda kwa Chadema Mpanda, barua ambayo inaonyesha wazi kuwa jeshi hilo limezuia mikutano ya hadhara ya chama hicho iliyotarajiwa kufanyika Mpanda kwa ajili ya kutoa hamasa kwa jamii kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika barua hiyo yenye kumbu namba CGB nukta 497 mkwaju 504 mkwaju 10 iliyotolewa Oktoba 8 mwaka 2024, iliyosainiwa na Mahemba E. Kavalambi ambaye ni mkuu wa polisi wilaya ya Mpanda mkoani Katavi, na nakala zake kupelekwa kwa kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, mkuu wa wilaya ya Mpanda na DSO wa Mpanda. Kwa taarifa imebainisha kuwa kutokana na mwongozo wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kuwapata viongozi wa vitongoji, vijiji na mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu na tangazo la uchaguzi lililotolewa Agosti 15 mwaka huu na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, kwa maana ya Mohamed Mchengerwa, ambayo inavielekeza vyama vyote vya siasa nchini kwa kutokufanya mikutano ya hadhara tangu tarehe ya tangazo husika lilipotolewa, na badala yake vyama hivyo viendelee kufanya vikao vya ndani ili kuimarisha vyama vyao. Aidha, barua hiyo imeendelea kufafanua kuwa tangazo hilo limetoa nafasi kwa taasisi binafsi kuendelea kutoa elimu ya mpiga kura na kwamba hamasa inayohusiana na uchaguzi huo itatolewa na msimamizi wa uchaguzi. Barua hiyo ya jeshi la polisi Mpanda iliyokuwa inajibu barua ya Chadema Mpanda ya Oktoba 4 mwaka huu yenye kumbu namba UCHG nukta SZM mkwaju W mkwaju MPN mkwaju VOL nukta 01 mkwaju 2024 imeendelea kuikumbusha Chadema Mpanda kurejea kumbukumbu ama kukumbuka kikao cha Septemba 29, 2024 kilichoitishwa na msimamizi wa uchaguzi manispaa ya Mpanda, ambaye inatajwa kuwa aliwaita wadau wote wa uchaguzi kwa pamoja sambamba na viongozi wote wa vyama vya siasa Mpanda, ambapo aliwasomea maelekezo na ratiba nzima ya uchaguzi huo. Hivyo jeshi la polisi Mpanda likaishauri Chadema Mpanda kutekeleza maelekezo ya tangazo hilo la uchaguzi sambamba na kurejea barua nyingine ya jeshi la polisi Mpanda iliyotumwa kwa Chadema Mpanda Oktoba 6, 2024 ikiwa na kumbu namba CGB mkwaju 497 mkwaju 504 mkwaju 09. Ukisoma barua ile unaona wazi kabisa kwamba jeshi la polisi limesimamia misingi ya kisheria, kikanuni na miongozo kadha wa kadha kama ilivyorejewa. Hapo sina tatizo na napongeza sana. Lakini ukisoma barua hii kwa undani na kuichambua utagundua kuwa sababu iliyopelekea Chadema kule Mpanda kupigwa marufuku mikutano yao si la Mpanda pekee, bali ni la kitaifa. Kwa hiyo, kwa muktadha huo, sababu kama hiyo tutarajie itolewe kwa vyama vyote na wanasiasa wote hapa nchini, kwa sababu bila kujali hiki chama ni chama Y au X, ikizingatiwa kuwa kwa sasa wote wako mawindoni kuelekea chaguzi zilizopo mbele yetu kama taifa, hususan uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kilichonifanya niandae makala hii ni pale niliposhuhudia viongozi waandamizi wa CCM wanaendelea kufanya mikutano hiyo, na kwa kiasi kikubwa, kama sio zote, ni sehemu ya maandalizi ya chaguzi hizo, maana majukwaa yao kwa kiasi kikubwa yanatumika kutoa hamasa ya chaguzi hizo. Mfano wa wazi kabisa ni wa katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, ambaye kwa sasa anaendelea na ziara zake huko kanda ya Ziwa, akianzia mikoa ya Simiyu, Shinyanga na kuendelea. Katika kila sehemu anayopita yeye na msafara wake anapewa ushirikiano mkubwa sana usioelezeka na jeshi la polisi na viongozi waandamizi wa serikali, wakiwemo mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na kadhalika. Sasa swali langu kwa jeshi la polisi, kwa nini Chadema muikataze kufanya mikutano wakati huo huo CCM mnaipa baraka zote? Hamuoni kufanya hivyo ni sawasawa na kutuonyesha kuwa ninyi mmekuwa mkiibeba na kuisaidia CCM na kuwakandamiza wapinzani wa CCM? Kwa hili natamani sana kuona serikali, CCM na hasa jeshi la polisi nchini likijitafakari kwenye mwenendo wake. Mimi ni Raidhan Mohamed na hii ni Jambo TV.